Naitwa Rama, sijui naitwa nani mwenzangu?
Naitwa Sofia.
Wow, Sofia. Jina zuri kweli. Linaendana na jinsi venye ulivyo mwenyewe.
Ah.
Na sura yako inaonekana sio ngeni sana kwangu vile.
Sasa unamaanisha kwamba tushaikutana?
Somewhere hivi.
Sikumbuki. Hebu nikumbushe.
Ukumbuke. Sawa, ama tuachane tuna hiyo story. Unajua imekuwa kama bahati hivi kukutana na wewe hapa. Na sitaki labda nafsi iende inisute huko kwa kukutana na kiumbe kizuri kama wewe ambacho nimevutiwa nacho alafu nikakosa kukuambia lililopo moyo. So, nilikuwa naomba muda wako labda niweze kuongea na wewe. Kama hutojali lakini.
Kuongea na mimi?
Yeah.
Samahani, samahani. Nikiangalia naona kuwa nimetumwa dukani na mzazi sana naelekea hivyo kisha nirudi. Sasa haiwezi.
Haitochukua muda hata pia. Dakika tu kadhaa, niazime tu dakika zako mbili tatu hivi and then unaenda zako mbona.
Samahani Rama, siwezi.
Unajuaje labda Mungu ndo katukutanisha hapa mimi na wewe na hatujui kesho yetu maybe itakuwaje, huenda hata tusikutane tena. So unataka hata maybe mauti yanikute kesho nikufe na neno langu moyoni.
Huwezi kufa, kani mpango ya Mungu, maybe tutakutana siku nyingine.
Kweli.
Naam.
Sawa basi, lakini kitu kingine ni kuombe labda. Sijui kama unaweza niazima mawasiliano yako labda tuweze kucommunicate na wapi tutakutana.
Namba yangu.
Ndio.
Namba yangu ya simu.
Ndio, namba tu hamna lingine. Juu kama hayo mengine ushakataa tayari unasema una haraka.
Ni sawa.
Sawa basi.
Haya.
Ah, nimeshukuru. Unajua hii namba pia ina maana kubwa sana kwangu pia. Na maybe jinsi ulivyo na urembo ulionao, maybe umehofia tu kusimamishwa katika vichochoro hivi. So hadhi yako. So tutapatana tu, tutafuta mahali pazuri palotulia, then tutaongea zaidi. Ila nimeshukuru sana.
Sawa. Sawa, majaliwa.
Haya, ukuwe na wakati mwema. Haya.
Hello babe, uko kwa nyumba?
Yes, kwani hamna hata salamu?
Ah, mambo, uko kwa nyumba, nataka kukuja.
Niko poa.
Nataka kukuja.
Mbona hujapeana taarifa mapema?
Ah, babe, kwani lazima nikupe taarifa nikianza kuja kwako? Niko njiani nakuja.
Yeah, lazima upeane taarifa. Juu unaweza kama kwangu na usinipate.
Ah, leo lazima nikupate. Nakuja, uko kwa nyumba?
Yeah, niko.
Haya, nakuja, niko njiani.
Okay, sawa.
Haya.
Hivi, huyu msichana ananiomba ruhusa ya kuja au ananipa taarifa kuwa anakuja? Ni kama pia amenizoea sana. Itabidi nimfanyie kitu kama wale wengine. Ni kama anajiona yeye ndio wa kwanza kuwa mikononi mwangu. Lakini nitamuonyesha ya kuwa tushazoea hivi vitu. Because mazoea yamekuwa mengi sana.
Hivi sasa saa ngapi Beka hajafika nyumbani? Yuko wapi hadi mida hii? Mbona siku hizi simuelewi? Mwanaume mzima ana mke lakini bado hajafika nyumbani. Beka hufika nyumbani kila siku mapema sana. Mbona leo kakawia hivi? Ama kuna jambo mbaya limetendeka? Hapana. Ama akaenda kutafuta nyumba aliyoniahidi kwamba tutahamia. Hivi Beka, mbona unanifanyia hivi? Acha natumai kila kitu kiko sawa. Ama kachelewa kazini. Hapana. Beka akichelewa kazini lazima nipigie simu kunijulisha kwamba atachelewa. Sasa leo ameenda wapi? Ama kaanza tabia yake ya kutembelea wake zake. Hivi Beka nisipate ni kweli. Najuta sana kuolewa. Familia zingine ziko huko tu zina enjoy life, ilhali mimi niko hapa hadi saa hii namungoja.
Mbona tusikuwe kama familia zingine hivi Beka? Unanifanyia hivi mbona? Acha natumai kila kitu kiko sawa, uko njiani unarudi nyumbani. Ama kuna jambo mbaya limekutendekea Beka wangu? Hapana, isikuwe ni kweli. Sijui mbona naumia moyo wangu hivi. Acha nitumai kila kitu kiko sawa. Jamani Mungu wangu, nakuomba nirejeshe Beka wangu huku nyumbani akiwa salama. Kila kitu anachofanya, kila kitu kinachoendelea mahali alipo, nakuomba mniwekee salama. Nampenda sana mume wangu.
Shafika msumbufu.
Babe, mambo.
Yes. Poa.
Uko aje?
Niko best tu.
Nilikuwa nimemiss kukuongelesha.
Oh, si sauti yangu ushaisikia.
Eh.
Furahia basi.
Nafurahi lakini siku hizi unipigiangi mbona?
Ah, sema tu mambo na kazi kidogo nakuanga busy. That's why.
Hapana. Yaani unakuwa busy hadi huna time yangu, si ndio?
Not really.
Awe kama uko na mwingine niambie tu leo.
Mwingine tena.
Eh.
Sikia basi. Hebu niangalie kwanza. Na alafu nisikilize vizuri. Unajua nini babe? Kuna kitu kimoja hujakifahamu kwangu. You are still alive in my heart. And that's why I usually feel you when you are away from me.
Uongo.
On a serious note,
Lakini unipigie ufanye nini?
don't worry about that. The most important thing ni kuwa nakupenda tu sana zaidi ya unavyofikiria.
Nakupenda pia.
Let's have a seat.
Sawa. Alafu babe, aki ulikuwa umeniahidi.
Yes. Nini hicho?
Ulikuwa umeniambia utanioa tukikaa kwa relationship yetu utanioa, utanifanyia vitu vingine, alafu mimi sioni ukifanya.
Worry less about that.
Mimi ukinioa mimi nitaacha kuworry less.
Unaona, kuna baadhi ya vitu tu havipo sawa. Kuna vitu naweka sawa alafu nitakwambia tu siku mwafaka.
Kwa hivyo unaniahidi.
Yeah, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Ukweli?
Yeah.
Sawa.
Just chill.
Sawa babe.
Kila kitu kitakuwa tu sawa. Sema ni pole pole tu.
Sawa mi ukiniahidi utanioa. Sina shaka, unajua nakupenda.
Kabisa.
Sawa.
Hata mimi nafahamu hivyo. So kuhusu hilo usijali kabisa.
Sawa.
Halafu kuna client fulani amenipigia simu. Sasa nilikuwa nafaa niwahi time yenye ulikuwa unanipigia. So sijui nikuwekee fare alafu then wewe utarudi.
Sasa babe, narudi na nimefika tu saa hii. Venye nimekumiss, kwani huyo client hawezi ongojea?
Unajua ni mambo na kazi na siwezi kupuuzia mambo na kazi kwa sababu ndio yananifanya pia mimi kuwa na pesa.
Yaani kila siku ni kazi, kazi, kazi. Sasa nimekuja bado ni kazi, si ndio? Mimi nataka kulala huko.
Kulala tena.
Eh, mimi nakaa huko na mimi nataka kulala huko. Hakuna uendi.
Haina wasi basi.
Kweli hautaenda, si ndio?
I'll just sacrifice for today.
Sawa basi.
So unajua pia mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Yeah. Leo nitajaribu tu nibaki. Nitaongea na client, nitaambia maybe next time I'll make.
Sawa.
Si umefurahi?
Nimefurahi. Sasa ndio unaona niko nimefurahi.
Alafu pia nimekumisi sana.
Nimefurahi. Hadi mimi nimekumiss.
Si unaelewa tena. Unajua katika nyumba hii nipo mwenyewe tu.
Najua.
So unajua inakaa vibaya in a way.
Babe, nimekuja.
Sasa si uchangamshe nyumba kidogo.
Sawa mpenzi.
Unaelewa?
Naelewa.
Uchangamshe nyumba ndio ikae at least. Kuna mwingine ameingia tofauti na mimi.
Sawa.
Sasa alafu sasa alafu si unaelewa tena. Ni muda mrefu sana nimeweza kukutana na wewe.
Najua.
Yeah. Alafu naelewa tena nina upwiru sana. Umenikaba koo.
Sawa babe, niko hapa kwa ajili yako.
Pita huko basi.
Sawa, twende.
Na ni siku mbili sasa zimepita.
Sijamtafuta ule msichana ule, mimi nazembea kweli kweli. Acha nimtafute leo sasa. Naitwaje vile? Sofia, Sofia, Sofia. Yeah, this one. Yes, hello. Mambo? Hujambo? Mimi pia mzima. Sijui kama umenitambua. Ni Rama huyu. Uliompa namba yako ile siku, I think siku mbili zilizopita hivi. Yeah. Mimi mzima mbona labda vizuri sana. Najua siku kadhaa zimepita sijakutafuta, ila samahani kwa hilo pia, naomba unisamehe kwa sababu kazi nyingi tu hapa na pale. Ila leo ndo nimeona nikutafute juu kuna jambo fulani la muhimu, so nilikuwa naomba kama hutojali tuweze kukutana leo ili tuzungumze zaidi. Na singependa pia nikuambie kwa simu kwa sababu ninataka tuonane tu ana kwa ana hivi. Ndiyo. Ngumu kivipi yani? Kuhusu usalama tena? Kuhusu hilo toa shaka mbona. Mimi ni tu mtu wa kawaida, hata usihofie kwamba eti labda utakutana na vibaka. Mimi nakuhakikishia tu usalama wako. Kuhusu usalama toa shaka. Ni muda tu kidogo, naomba tukutane, alafu kila kitu kitakuwa sawa mbona. Hapana, acha kusema ni ngumu. Nakuomba tu muda wako, japo tu dakika kadhaa. Nakuhakikishia tu hakutakuwa na shida. Na maybe tutachagua tu mahali palipo pazuri na palipo wazi. Hakuna shinikizo lolote. Na hata maybe ukiona umefika na hapajakufaa, nakupa ruhusa ya kutafuta mahali popote penye utajisikia mwenyewe labda uko sawa na uko salama zaidi. Yeah, ni jambo muhimu na sio kwamba eti ni kwangu tu, kwako pia linaonekana ni la muhimu kweli. Kwangu na kwako pia. Yeah, itachukua tu muda mchache, usiwaze kuhusu hilo. Okay, so nitakutumia maybe location hapo wapi tutakutana, and then after hapo tutaachana tu hapo uende nyumbani. No, kwa hiyo uko sawa tu nikutumie then tuonane. Haya, sawa. Wakati mwema.
Hello. Yes. Niko poa. Kwangu. Siko home. Hapana, kuna mse fulani alikuwa ameniazima ghetto. So maybe ni yeye ndio yuko hapo. Alafu cheki, niko kwa gari na kuna kelele sana. So nikishuka nitakucheki. Nitakucheki.
Mtoka
Ah, kuna client fulani nilikuwa naongea na yeye kidogo.
client.
Yeah.
Tangu lini ukaanza kuongea na client huko?
Asema nimenuia tu nisikusumbue na usingizi wako. Sasa nimeona umelala nikasema acha tu niongelee huko kando.
Babe, siku zingine client akipiga, si unaongea kando yangu. Leo mbona ukuongelea huko?
Ah, kulikuwa tu mimi sijaona kama inaweza kuwa shida.
Kama kuna kitu naficha niambie.
Hamna chochote.
Mbona ukaongelelea huko? Nini iko huko? Siku zingine unanisumbua.
Zi, kawaida tu.
Hamna cha kawaida. Mimi sitaki kujua. Niambie uko unaongea na nani?
Alafu babe, nikuulize kitu.
Nini? Sema.
Niangalie kwanza.
Sema nakusikia.
Umelipa rent kule kwenye ile nyumba unakaa?
Ah, bado sijalipa rent.
Hujalipa? Na shopping hivyo?
Hata sina shopping pia, hata maji nilifungwa, sijalipa bado.
Oh. Maybe acha nikusort na hiyo ya rent pamoja na shopping kidogo kidogo hapo.
Sawa.
Si 40K inaweza kusaidia.
40K inatosha babe.
Yeah, utafanya utagawagawa kila mahali hapo. Ulipe rent, unaweza lipa hadi miezi miwili.
Sawa.
Alafu tena ufanye shopping.
Sawa babe.
Si ndio? Ung'are pia kama kawaida, si unaelewa? Napenda vitu vizuri.
Najua.
Kabisa. Sasa acha nikuwekee hiyo.
Namba ni ile ile babe. Tunaijua.
Iko tu kwa kichwa. Ishafika.
Kweli?
Yeah.
Hebu nikiangalia kwa simu yangu nitapata.
Yeah, ukiangalia tutaona.
Haya, ni sawa mpenzi. Asante.
Iko sawa. That's why I love you.
Nakupenda pia.
Yes. Hapa sasa ni kujipanga panga sasa. Nitafute ile best yangu sasa. Hapa ni gani? Sawa. Lazima niweke vitu vitanipea max. Sawa. Yes. Na hakuna kitu nimesahau sasa. Acha nifike sasa.
Hey, guy Azuri.
Sasa poa sana. Uko aje?
Niko fiti, nimekuogoja.
Uko poa? Hey!
Hebu kaa chini.
Nimefika.
Hapa chini.
Yeah.
Hey, baby girl, umepotelea wapi?
Ah, nimekuwa kwa Justo.
Justo nani?
Justo mume wangu, kwani hujui?
Maneno.
Oh, niko kwa Justo mume wangu.
Justo, kwani umeshaachana Kevo?
Ashatoka huko, sasa niko na Justo.
Jason ni mgani simfahamu?
Ujui Justo, nikueleze venye anakaa?
Mhm.
Justo ni mrefu, ni mweusi, ni mwembamba kidogo na ako na madoo.
Mhm. Mhm. Mdark. Eh, baby girl najua kuchoose. Eh.
Wacha tu msi ako na doo, huyo siachi.
Umeniletea nini?
Hakuna?
Yo, si ako na mado like.
Simekuletea umbea nini?
Sasa umbea gani? Si ungeleta hata ka drink like kidogo kidogo hivi.
Hamna, huku umenipita.
Lakini Azumi, si mimi nikikuja kwako nakuletea kila kitu, si ndio?
Ah, we tulia, nitakupanga.
Sasa hivyo ndo tunaweza kuwa, si ndio?
Unajua sasa mtu akuniwekea 40K.
Sure.
Eh,
Sherehe tunapigia wapi?
we tulia, nitakupanga.
Mhm.
Mhm.
Na mtoto tunaye hatuna.
Ah, mtoto bado. Mtoto akinioa mimi nampa mtoto. Eh, anioe kwanza alafu nampea mtoto baadaye.
Hmm.
Mm.
Hii ni fiti.
Na wewe?
Just anaishi wapi by the way?
Sasa Bahamas.
Mhm. Bahamas.
Mm.
Hii ya huku chini.
Eh, zile three bedrooms ziko huko.
We, umeangukia mtu walai.
Mm. Eh, acha tu.
Eh.
Eh. Anywho, na wewe umefikia wapi?
Mimi kuongea tu ukweli, si unajua mi ni chilli girl.
Mm.
So like sina maneno.
Ni ule boy wako wa high school aliendanga wapi?
Eh, nikikumbuka hiyo story inanitia tu. Like nilijikuta tu napenda mtu anipendi Azumi.
How?
So like siwezi penda mtu anipendi. So like ndo maana nimechill tu.
Oh, pole basi.
Mhm.
Anywho, nakukaribisha kwa harusi yangu.
Mhm.
Lakini najua itakuwa.
Mhm.
Nakaribisha wewe, mamako, nyanyako, yani kila mtu wa kwenu.
Kila mtu wetu.
Kila mtu tunayo, hiyo nayo ipo.
Haya, nitakuja.
Haya.
Siwezi kosa.
Sawa basi.
Haya, si tunaweza enda hivi kwa nyumba. Nisaidie nione ni saa ngapi.
Oh, sawa. Sawa.
Eh?
Bye.
Hivi nikimpigia simu atanieleza mahali alipo. Natumai Beka utaniambia. Hata chakula nimekiandaa lakini sioni nikila. Mbona hashiki simu?
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Uko mteja. Hivi Beka, simu haupatikani, hauyupo nyumbani. Nini kinaendelea? Hii chakula yote sasa itaenda wapi? Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nirejeshe mume wangu. Siwezi ishi bila yeye. Natumai kila kitu kiko salama, utamleta nyumbani akiwa salama salmin. Nipe uwezo Bwana. Hivi ni Beka kafika nyumbani? Atanijua hadi wakati huu ndio anaporudi nyumbani.